Asante sana Mheshimiwa Balozi Mbarouk Nassor Mbarouk, mtoa hoja ajiandae.
Na Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunipa hii fursa ya kuchangia hoja ambayo iko mbele yetu. Naomba kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu mwingi wa rehema kwa kuturuzuku afya njema na kutuwezesha kujadili hotuba hii siku ya leo. Kipekee nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuniamini na kuhudumu katika nafasi ya naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Na Mheshimiwa Spika, pia naomba kumshukuru Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa mbunge, ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Doto Biteko mbunge, ni naibu waziri mkuu na waziri wa nishati, kwa miongozo yao na maelekezo yao katika kutekeleza majukumu yangu. Lakini vile vile nikushukuru wewe binafsi Mheshimiwa Spika na Mheshimiwa ni Naibu Spika na wenyeviti wote wa bunge hili kwa namna ambavyo mnaliongoza bunge letu kwa hekima, busara na umahiri mkubwa. Aidha, ninaomba kuishukuru kamati yetu ya kudumu ya bunge ya mambo ya nje, ulinzi na usalama kwa maoni na ushauri wao ambao siku zote wamekuwa wakitupatia. Na Mheshimiwa Spika, kamati hii ni kamati makini sana na imekuwa msaada mkubwa sana kwa wizara yetu. Kwa kweli, na wajumbe wake ni wabobezi katika masuala ya kidiplomasia na hivyo wamekuwa chachu katika kuboresha utendaji wa wizara na diplomasia ya nchi yetu kwa ujumla. Lakini pia Mheshimiwa Spika, naomba kumshukuru sana Mheshimiwa January Yusuf Makamba mbunge, ni waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, kwa uongozi wake mahiri na ushirikiano mkubwa ambao ananipatia mimi na wenzangu ndani ya wizara, na kwa hakika uongozi wake, miongozo yake na maono yake yameleta ufanisi mkubwa katika wizara yetu. Lakini pia ninamshukuru naibu waziri mwenzangu Mheshimiwa Wakili Msomi Stephen Byabato mbunge, ni waziri ambaye anashughulikia masuala ya Afrika Mashariki, lakini pia na makatibu wakuu, naibu katibu mkuu na watendaji wote wa wizara yetu, bila kuwasahau mabalozi wetu ambao wanafanya kazi kubwa ya kutuwakilisha katika sehemu mbalimbali duniani. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, Mheshimiwa Spika, napenda pia kuishukuru familia yangu kwa upendo na uvumilivu wao na kuendelea kuniunga mkono wakati ninatekeleza majukumu yangu. Na Mheshimiwa Spika, sasa naomba nichangie hoja, lakini naomba nianze kuchangia kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwana diplomasia namba moja wa nchi yetu, kwa kazi kubwa anayoifanya ya kuipaisha diplomasia ya Tanzania na kuitangaza nchi yetu kimataifa. Chini ya uongozi wake na kwa kipindi kifupi tu, nchi yetu imeshuhudia mageuzi makubwa katika historia ya diplomasia ya nchi yetu. Sifa ya Tanzania, heshima ya Tanzania na hadhi ya Tanzania imeongezeka sana. Ushahidi wa hili ni mialiko mingi ya kimataifa ambayo amekuwa akiipokea na maombi mengi ya viongozi wa nje ya kutaka kufanya ziara hapa nchini kwetu, lakini pia na kukubali mialiko ya Mheshimiwa Rais wetu. Na muhimu zaidi ni kwamba hii imepelekea kukua kwa uchumi wetu, lakini pia kuongezeka kwa wawekezaji, kuongezeka kwa watalii na kuongezeka kwa mitaji kutoka nje yani foreign direct investment. Ninaomba sasa Mheshimiwa Spika, nielezee masuala ambayo baadhi ya waheshimiwa wameyachangia hapa. Kwanza ni suala la mchakato wa hadhi maalum kwa diaspora. Hili amelichangia vizuri hapa Mheshimiwa, amelichangia vizuri hapa dada yangu Mheshimiwa mbunge wa Arusha wa viti maalumu Mheshimiwa Catherine Magige. Mheshimiwa Spika, naomba kulijulisha bunge lako tukufu kwamba kama tulivyoeleza hapo mwanzo ni kwamba tayari serikali imekamilisha maandalizi ya kutoa hadhi maalum kwa raia wa nchi nyingine wenye asili ya Tanzania, Tanzanian non-citizen diaspora, na tunategemea kwamba hivi karibuni tutawasilisha au mswada utawasilishwa wa marekebisho madogo ya sheria ya uhamiaji sura namba 54 na sheria ya ardhi sura 113 ili hii hadhi maalumu ili iweze kuanza utekelezaji wake. Lakini ninapenda pia kufahamisha kwamba hadhi maalumu itakayotolewa imezingatia maombi ambayo yaliwasilishwa na diaspora wenyewe, na maeneo hayo ambayo waliyaomba ni fursa ya kuingia, kukaa na kutoka nchini bila kikomo wala kutozwa visa. Lakini jengine ni kurithi mali na kurithisha mali, haki ya kununua na kumiliki ardhi, lakini pia haki ya kupewa haki ya kuwa wanachama katika mifuko ya hifadhi ya taifa na kupata faida ambazo zinatokana na wanachama wa mifuko hiyo. Na kama ilivyoainishwa ni kwamba serikali inategemea kupata faida nyingi kutokana na kutoa hadhi maalum, na faida hizo ni pamoja na kuongezeka kwa mapato ya fedha za kigeni kupitia fedha zitakazotumwa hapa nchini, lakini pia kuongezeka kwa uwekezaji kupitia hisa na upatikanaji wa takwimu za diaspora ili kuwezesha nchi yetu kufanya maamuzi ya kisera.
Dakika moja, malizia mheshimiwa.
Lakini pia ni kutangaza utalii na upatikanaji wa teknolojia na ujuzi. Swali jingine Mheshimiwa Spika ambalo lilizungumzwa hapa ni suala la uendelezaji wa viwanja vyetu katika balozi zetu mbalimbali. Naomba kuifahamisha bunge kwamba kama alivyosema hapa Mheshimiwa ni waziri, ni kwamba tayari wizara imeweka mkakati mahsusi wa kuhakikisha kwamba balozi zetu au viwanja vyetu vinajengwa huko nje na balozi zetu zinakarabatiwa. Lakini ilitajwa hapa kuhusiana na ishu ya ubalozi wetu ulioko Addis Ababa nini Ethiopia. Mheshimiwa Spika, mwezi Februari mwaka huu wizara yetu ilitangaza zabuni kwa ajili ya ujenzi wa kiwanja hicho na tayari taratibu za ndani zinaendelea na karibuni huo ujenzi utaanza. Lakini pia ilielezewa hapa
Kengele ilishagonga mheshimiwa.
basi ninamalizia tu kutoa taarifa kwamba ilielezewa hapa pango kubwa tunalotoa au tunalolipa katika nchi za Abu Dhabi na Urusi pamoja na Seoul. Lakini ninaomba kulifahamisha bunge lako tukufu kwamba tayari serikali ya UAE imekabidhi kiwanja kwa ubalozi wetu na hivi karibuni taratibu za ujenzi zitaanza na hivyo kulipunguzia taifa kodi kubwa ambayo inatoka huko. Baada ya kusema hayo machache, Mheshimiwa Spika, ninaunga mkono hoja. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Waheshimiwa wabunge, kabla sijamuita mtoa hoja.